Ni mtaa maarufu kweli kweli kwa hapa jijini Dodoma.
Sana kwa Dodoma kabisa.
Na bila shaka itarudiwa tena wakati mwingine ili uendelee kuitazama na kufahamu zaidi.
Na Swazila.
Sasa tumerejea kwenye Kigoda na hapa kwenye Kigoda Matereka tunaye Bwana Charles Nyuma, yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa Swaswa.
Swaswa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Swaswa ambaye tumefanya naye kipindi hapa nadhani miezi kadhaa iliyopita. Pia nilikuwepo hapa na tulizungumza naye wakati huo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na shule ya sekondari ambayo ilikuwa imejengwa pale, lakini kwa sasa hivi shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Naam, shule ya msingi. Na sasa hivi tuko naye tena hapa, tutazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Habari za asubuhi mwenyekiti.
Salama ndugu mtangazaji.
Karibu sana kwenye studio za Dodoma TV.
Asante sana, nashukuru.
Aha. Nilikuwa nimetanguliza hapa kuzungumza kuhusiana na shule ya msingi ambayo imekamilika kwa sasa hivi kwa asilimia zote. Wakati ule ilikuwa bado kuna vitu vya kukamilisha kamilisha ambavyo mlikuwa mnashughulikia, na ukasema kwamba wananchi wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie hali iko vipi kwa sasa hivi tukianzia hapo.
Ni kweli. Mimi ni kushukuru ndugu mtangazaji kwanza kunikaribisha katika kipindi hiki chema kabisa ambacho kinaonyesha mambo mengi na muhimu ya jiji letu la Dodoma. Na jina langu naitwa Charles Nyuma, ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Swaswa, kata ya Ipagala, katika jiji hili la Dodoma. Kwanza nianze kwa haraka haraka kueleza nini maana ya Swaswa, yawezekana wengi hawajui, alafu baadaye ndio nijikite kwenye swali lililoniuliza.
Naam. Sawa kabisa.
Karibu sana.
Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, Swaswa ni jina la asili ambalo lilitokana na wenyeji wa eneo hili. Kwa miaka 1968 pale kulikuwa kuna wananchi takribani kaya 5 waliokuwa wakiishi pale. Na miaka hiyo watu hao walikuwa ni wakulima na wafugaji. Na sasa kuna miaka ambayo majani ya kulishia mifugo yalikwisha kabisa. Maana yake watu wa majirani zetu kutoka Chadulu, Makole, Dodoma Makulu walikuwa wanakuja kuchungia mifugo yao kule. Sasa sisi kule kulikuwa kuna miti mingi sana. Hii miti ya kawaida kipindi cha kiangazi inapukutisha majani chini. Sasa yale majani yanayodondoka chini yale kutoka kwenye miti mibichi yakishakuwa pale chini kwa wenyeji, sasa yale ndiyo yanaitwa uswaswa. Na kwa hiyo sasa hao vijana waliokuwa wakitoka mitaa hiyo jirani kuja kuchunga kule, na kwa sababu sisi tulikuwa tuna bwawa la maji safi ambalo pia walikuwa wananywesha mifugo, wazazi wao wakaanza kuwauliza kwamba mbona tunaona ng'ombe zimeshiba sana, mmechungia wapi? Wakawa wanasema tumechungia kule kwenye uswaswa. Na ndipo sasa ilipofika kulazimisha vijiji vyetu vya ujamaa na mitaa, walishindwa kutamka uswaswa. Kwa hiyo baadaye wakakatisha ikaitwa Swaswa. Kwa hiyo kwa kweli mtaa wetu wa Swaswa jina lake ni jina la asili linalotokana na majani yale yaliyopukutika kutoka kwenye miti yakidondoka chini, ndio yanaitwa uswaswa, na baadaye likazaliwa jina la Swaswa.
Sasa huo ni lugha gani?
Ni lugha ya wenyeji Kigogo. Ni Kigogo cha hapa Dodoma.
Kigogo.
Na hizo uswaswa ziko mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi, yani maana yake majani yale hata ukiacha ya poli, kwa sababu mapoli yameisha sana, majani kama miti hii yaliyopandwa kawaida yakidondoka yale majani chini pale, sasa kunakuwa kuna mrundikano.
Kidondoka.
Kwa hiyo yale majani kwa Kigogo yale ndiyo yalikuwa yanaitwa uswaswa. Sasa ng'ombe wakija, kwa sababu majani yalikuwa hakuna kabisa, walikuwa wanaweza kula yale na wakashiba.
Swa.
Kwa hiyo yapo paka leo, yapo paka leo.
Aha. Bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu kuhusiana na Swaswa imetokana na nini.
Sawa. Yeah. Swaswa kabisa.
Jina la asili kabisa ambapo mwenyekiti ametusaidia hapo kufahamu.
Tusaidia kujua. Kwa tufahamu lakini tumeshajua tayari. Naam.
Uswaswa. Tuende sasa kwenye kile ambacho tunazungumzia shule ya msingi ambayo ilikuwa kwenye matengenezo ya mwishoni mwishoni
Ni ya shule hiyo.
Kabisa.
mara ya mwisho tulivyozungumza hapa, na sasa imekamilika.
Ni kweli kwa swali hilo uliokuwa umeliuliza. Kwanza mtaa wetu wa Swaswa kwa mujibu wa sensa tu ya mwaka 2012 iliyopita, Tuko takribani watu 10,941 na ndio mtaa wenye watu wengi katika kata yetu ya Ipagala.
Bila
2000 na
mwaka jana 2000
mwaka ile sensa iliyofanyika.
mwaka jana, yes, 2022.
Ehe, naona bwana. Kwa hiyo tuko 10,941 na ndio mtaa wenye watu wengi katika kata yetu ya Ipagala. Lakini kwa kweli katika miaka mingi iliyopita tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na shule ya msingi.
Si.
Wanasalamu waliupandisha sana mtaa wetu, wengi walikuwa wakijitambulisha kutoka mtaa wa Swaswa kwa wasomi, Swaswa kwa wasomi.
Sasa. Yeah.
Lakini ni kweli tulikuwa tunaingia kejeli kidogo, kwa sababu hata siku moja watu waliniuliza kwamba mwenyekiti, unaposema Swaswa kwa wasomi, Swaswa kwa wasomi, maana yake hata mtoto wa darasa la tatu anaweza kuzungumza Kiingereza? Na mimi nikawa nasema ndio, lakini tulikuwa hatuna shule ya msingi. Sasa kwa kweli tunaishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru sana mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini na ambaye kwa sasa ni waziri wa madini, rafiki yetu Mheshimiwa Mavunde. Lakini pia tunamshukuru diwani wetu wa kata ya Ipagala ndugu Gombo, kwa vile ambavyo sisi serikali ya mtaa tulikuwa tukiwapelekea kilio cha shida zetu, na kwa kweli ilifika baadaye serikali ikajibu. Sisi pale bwana tulipata kwanza miradi miwili. Tulipata miradi ya ujenzi wa shule mpya mbili. Shule ya msingi Swaswa tulipokea fedha za Kitanzania shilingi milioni 318,800 kutoka mradi unaoitwa Boost. Lakini pia shule ya pili tulipokea shilingi milioni 400 kutoka serikali kuu, ambazo hizo 400 za kutoka serikali kuu tulijenga shule ya msingi ambayo nayo imekamilika na imeshasajiliwa, ile itaitwa Dodoma English Medium. Maana yake ndio imebeba shule kabisa sasa la jina la mkoa wetu. Unajua mkoa wetu tulikuwa hatuna shule ya msingi Dodoma, tuna shule ya sekondari Dodoma, lakini kwa shule ya msingi ilikuwa hakuna.
Msingi hamna.
Kwa hiyo sasa kuna shule hiyo ya Dodoma English Medium iko Swaswa, nayo imekamilika, na bahati nzuri tunashukuru sana Mwenge bwana ulifika mwaka huu kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Lakini sasa nirudi kwenye swali lile, kwa sababu tunazungumza shule ya msingi. Pale tuna shule ya msingi Swaswa ambayo tulijengewa kupitia mradi wa Boost, na fedha hizo zilipoingia, mimi kama kiongozi wa serikali ya mtaa ndiye niliyeutangaza mradi kwa wananchi. Na baadaye tukaanza kwa hatua ya kwanza ya kufanya usafi, kwa sababu pale tulipojenga palikuwa pachafu sana. Na fedha hizi ziliingia kupitia shule ya msingi Ipagala B, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna shule, maana yake tulikuwa hatuna akaunti. Na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ipagala B, na maanisha Madam Fundisha, ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa ujenzi pale. Kwa hiyo pale ujenzi umekamilika, na ni kweli pale mlipotembelea tulikuwa kwenye hatua za mwisho mwisho, ikiwa ni pamoja na kwamba tulifikiria tukishakabidhiwa funguo baadaye itaanza. Lakini kwa sasa tumeshakabidhiwa pale bwana, shule ni mali ya jamii, na kwa sasa ninavyozungumza watoto wameanza kusoma shule ya msingi Swaswa. Kwa hiyo lile tuliokuwa tukilisema na serikali ikatusikia, sababu time za mwisho pale ilikuwa ni kwamba tunasubiria usajili na jinsi gani ya kuingia watoto. Kwa hiyo tayari hata hivi ninavyosema leo ni siku ya shule, pale kuna watoto bwana. Na sichekeshi, kwa mfano siku ya mwanzo walipokuja, mimi asubuhi nilichelewa, lakini mchana nilienda nikasema, mwalimu, kengele ya kwanza kabisa ya shule ya msingi Swaswa nataka niigonge mwenyekiti, afu watoto watawanyike.
Yeah.
Kwa hiyo tunafurahia sana bwana.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo lile neno kwamba Swaswa kwa wasomi limeanza kudhihirika sasa.
Limedhihirika kabisa kabisa, wala sio limeanza kudhihirika, yani limedhihirika kabisa kabisa.
Sa mwanzo watoto hao walikuwa na kwenda mbali gani? Ni shule ilikuwa inaenda ni wapi? Ni Ipagala ama wapi?
Hawa watoto mwanzo ni kweli walikuwa wanapata tabu sana. Sababu sisi kutoka Swaswa ili uipate shule ya msingi walikuwa wanavuka mlima wa Waziri Mkuu wanakwenda Mlima C, ndiko walikokuwa wanaikuta shule. Na maana yake tunaosemea Mlima C kule ni kata nyingine kabisa, ni zaidi ya kilomita 2. Sasa kwa mtoto wa darasa la kwanza la pili, yani anayetoka Swaswa mpaka afike kule, kwa kweli watoto wetu walikuwa hawasomi. Lakini upande wa pili walikuwa ni lazima wakitoka Swaswa wavuke barabara kadhaa waikute shule ya msingi Ipagala A.
Na kule ilikuwa ni mbali sana. Tulikuwa tukipata kadhia nyingi sana.
Barabara pia, ajali njiani.
Mfano waliokuwa wakienda Mlimwa C, na kwa sababu kabla ya makazi ya watu pale katikati kuingiliana vizuri, ilikuwa wanapita polini. Mimi kama kiongozi wa serikali nilikuwa napata kesi nyingi sana, sababu kuna watoto wanasema, oh, kuna mtu ametutishia, nimenyang'anywa baskeli, nimenyang'anywa madaftari, vitu kama hivyo vilikuwa vinatokea sana. Ukija upande wa pili huko tulikuwa tukiingia kwenye ajali kweli kweli, kwa sababu watoto ni lazima apande daladala ama atembee kwa mguu, avuke mitaa kadhaa ndipo aifikie shule ilikokuwa ipo. Lakini kwa kweli kwa sasa mimi naweza nikasema kwamba sisi bwana wakazi wa mtaa wa Swaswa, kupitia miradi hiyo iliyofanyika, majengo yenyewe pale ukiyakuta, unajua kwa mtu ambaye hajafika anaweza asiamini. Tuna jengo la utawala, maana yake ofisi ya walimu. Sisemi kwa kupendelea, lakini naweza nikasema katika jiji hili la Dodoma, yani ukitafuta ofisi tatu za walimu